Mbegu bora ndio kiini au ndio msingi wa uzalishaji au kilimo cha mpunga kibiashara. Na maana usipokuwa na mbegu bora kivyovyote vile wewe mkulima huwezi ukapata mazao mengi au mazao yenye afya. Sasa ni jambo la msingi sana mkulima kuweza kuhakikisha anapanda mbegu ambayo ni bora katika shamba lake. Sasa tunafahamu kuna namna nyingi ambayo mkulima anaweza akapata mbegu, anaweza akapata madukani, na tunafahamu uhaba wa mbegu pia huwa ni changamoto. Kwa hiyo wakulima huwa wanachagua mbegu maalum kutoka katika mavuno yao au wananunua mbegu za ambazo zimeandaliwa kienyeji kwa ajili ya kuweza kufanya upandaji au kuweza kufanya kilimo. Sasa mara nyingi hii ndio huwa inafanyika kwa sababu kupata mbegu bora mara nyingi imekuwa ni changamoto na maeneo mengi sana wamekuwa wakikosa hizi mbegu. Sasa tunafahamu katika kuchagua hizi mbegu au katika kupanda hizi mbegu inakuwa ni ngumu sana, sababu unaponunua mbegu tu unaweza ukawa unanunua lakini hujui sasa kuweza kuchambua kwamba hii mbegu ndio natakiwa niweze kuipanda shambani na hii nisipande. Kwa hiyo wakulima wengi huwa wanafanya kama kuotea tu, wanachukua ile mbegu na kuweza kuipanda bila kuwa na ujuzi muhimu au ujuzi maalum kuweza kuiseparate au kuweza kuitofautisha au kuweza kuichambua mbegu yao. Sasa katika kipindi cha leo nataka nikufundishe na nikuelekeze namna ya kuweza kuchambua mbegu kwa njia ambayo njia ya maji na chumvi. Kwa hiyo itakuwezesha mkulima kuweza kuhakikisha mbegu unayoipanda katika shamba yako basi ni ile mbegu ambayo ni bora na mbegu ambayo inafaa katika kilimo. Kwa sababu unapopanda mbegu ambayo ni nyepesi, mbegu ambayo haijakua vizuri, mbegu ambayo imeathirika na magonjwa na bakteria, kivyovyote vile haiwezi ikakua au haiwezi ikaota. Kwa hiyo inampa nafasi, inamnyima nafasi mkulima kuweza kupata mazao mengi, na pengine unatakiwa urudie mbegu, hivyo inafanya mazao yako kutokuwa na uniform, ina maana kwamba kutokuwa sawa. Sasa twende pamoja uweze kujifunza, lakini pia uweze kufahamu hii mbinu ambayo itaweza kusaidia sana mkulima kuweza kuwa na mbegu bora kwa ajili ya kuweza kufanya kilimo chako. Hatua ya kwanza, chukua ndoo au chukua chombo ambacho kina uwezo wa kuchukua maji lita 10. Na maana chukua lita 10 ya maji katika ndoo au chombo chochote ambacho ni kisafi. Na baada ya kuchukua hayo maji, basi changanya chumvi kiasi cha kilo 2 au kilo 3 hapo. Sasa kwa nini unachanganya chumvi? Kwa sababu hayo maji ndio tutakayotumia kuweza kuseparate au kuweza kuchuja hizo mbegu. Kwa hiyo maji ili yaweze kuwa na uwezo wa kuweza kuchuja lazima yawe na density. Nashindwa kuisema kwa Kiswahili density sawa. Najua kama mtu umepitia sekondari basi density sio kitu kigeni. Sasa hiyo density unaweza ukaiweka vipi? Ina maana density inayohitajika ni 1.14 kama tunafahamu. Kwa hiyo hiyo density unaweza ukaiweka vipi? Ina maana ndio hivyo, unachukua chumvi unachanganya kwenye maji. Kwa hiyo katika maji ya lita 10 changanya chumvi 2 au 3 kuhakikisha density inakuwa sawia ya 1.14. Sasa mtu bado anaweza kuwa na maswali, labda wewe huna kipimo cha kuweza kupima kiasi cha density kama imefika hiyo. Sasa namna gani utakayoweza kufanya? Kuna njia nyingine ambayo ni rahisi pia kuweza kufahamu kama kweli maji yako yameshafikisha hiyo density. Pia nitakuelekeza hapa ili uweze kufahamu. Sasa katika hayo maji ambayo umechanganya chumvi umechanganya chumvi, chukua yai. Hilo yai lidumkize kwenye hiyo maji. Sasa hakikisha hilo yai linakuwa linaelea nusu, na maana kwamba nusu iwe juu, nusu iwe chini. Kwa hiyo endelea kuongeza chumvi hadi pale utakapoona kwamba ile yai limefikia kwamba linaelea nusu na nusu iko ndani ya maji. Nadhani umenielewa. Kwa hiyo ili kuweza kujua kwamba density imefika au haijafika, unaweka yai. Na ili yai ukiona haijafika, yai halielei nusu, basi density haijafika. Kwa hiyo endelea kuongeza chumvi mpaka pale utakapoona yai limefika nusu inaelea na nusu lipo ndani ya maji. Na maana weka chumvi, endelea kukoroga, naweka hilo yai. Sasa baada ya kufanya hivyo, ukiona hiyo yai basi linaelea nusu, basi hapo basi inakuonyesha kwamba tayari density yako iko sawa kwa ajili ya kuweza kupima au kuweza kuchuja hizo mbegu zako. Kwa hiyo cha kufanya hapo, chukua sasa ile mbegu ambayo unataka kuichuja na iweke ndani ya hayo maji ambayo umeweka chumvi. Na baada ya dakika chache Acha baada ya dakika chache, na utaona mbegu zingine zinaelea juu. Ina maana utaona kuna zingine zinatoka katika zile chini ambazo umeziweka, zingine zinaelea juu. Sasa cha kufanya, ondoa ile yote ile ambayo iko juu, ina maana hiyo haifai kuweza kupelekwa shambani, aidha imeathirika, aidha ina changamoto yoyote. Kwa hiyo ondoa ile yote ya juu, hiyo ina maana haifai. Kwa hiyo ile ambayo imebaki chini ndio mbegu ambayo unafaa au unatakiwa kuweza kuitumia. Sasa kwa hiyo cha msingi, unatakiwa uitoe hiyo mbegu ambayo imebaki, then ioshe vizuri. Hakikisha unaiosha vizuri. Naposema kuosha vizuri, ina maana kuosha mara mbili au mara tatu. Hakikisha unaiosha vizuri na kuweza kuianika kwa ajili sasa ya kuweza kuendelea kuitumia kwa ajili ya matumizi ya mbegu au kwa ajili ya matumizi ya kuweza kupeleka shambani. Sasa ni hiyo njia ambayo kwa kirahisi zaidi itaweza kusaidia mkulima kutokupanda mbegu ambazo haziwezi kuota. Kwa hiyo hakikisha wewe kama ni mkulima basi unaweza ukatumia hiyo njia kwa namna moja au nyingine, itakusaidia sana. Ni hicho tu ambacho nitaka nikuelekeze au nitaka nikufundishe kwa leo. Kwa hiyo cha msingi unaweza ukapata mwongozo huu kwa mwongozo wa kilimo cha mpunga kwa 10,000. Kwa hiyo unaweza ukatafuta hapo katika contact zetu, basi tutaweza kupatia mwongozo, lakini pia wasiliana na sisi, comment hapo chini au tuulize chochote kwa kile ambacho unahitaji kufahamu au kujifunza zaidi. Mimi ni Imani Rubaba na hii ni Rubaba TV. Usiache kusubscribe, lakini pia bofya alama ya kengele na mjulishe mwenzako aweze kujifunza na kufahamu vitu kadha wa kadha.